Muumba ni mmoja. Tunachokiomba ni kimoja. Anayetujibu ni mmoja. Anayetenda ni mmoja. Angalia hawa watoto wako hapo juu. Hawa watoto hata hawakuwa wanajua kuomba Mungu tusaidie tuache kupigwa. Hapana. Wao tu walikuwa wanaomba kai na leo tutapigwa. Is something, kuna kitu wamemiss. Wao wamezoea tu kupigwa ndio lunch yetu, kupigwa ndio supper yetu, kupigwa ndio breakfast yetu. You know? Lakini Mungu halali na hachoki kutujibu. Na anatujibu na wakati wake. You never know. Msamaria katokea wapi? Karekodi hawa watoto. Wanaume, niko na swali na nyinyi. Wanaume, niko na swali na nyinyi. Yes, of course. We know watoto vijana wanakuanga kucheza na wanaumia, lakini wanaumia mpaka afya zao. Mwanaume, wewe na akili yako wakati unakuja kwa nyumba. Hawa ni watoto wa huyo mama mwenye hayuko, sijui alikufa, sijui mlikosana akatoroka. Wanakaa hivyo. Huyu wa bibi mwenye unapenda anakaa hivi. Ni nini inakuja kwa akili yako? Hawa watu by the way wanafaa wafungwe wote. Mama anafaa afungwe na baba anafaa afungwe. Sababu uniambie huyu baba haonangi hawa watoto. Anawaonanga na amefanya nini? Hakuna kitu amefanya. Wamama, nyinyi mliumwa tumbo mkizaa ama nyinyi wengine mlizaa tu hamkuumwa? Kama uliumwa tumbo ukizaa na unafanyia mtoto wa mwingine hii design na wewe ni mwanamke umezaa. Sijui hata Mungu anawapeanga chance ya nini ya kuishi. Unafaa tu ukifanya immediately unaondoka. I think mnapewa chance ya kuishi sababu ya hao malaika wenye mmezaa na wakati wenyu hujafika. Angalia watoto vile wanahurumisha. Alafu kuna wewe na ujinga yako ati unataka kujiua juu ya mwanaume. Unataka kujiua juu ya mwanaume, unataka ukufe. Kumbuka watoto wako. Kumbuka watoto wako. Ondoka, zunguka na wao. Nimeambia mwingine juzi akiniambia anajiua, nikamwambia anza kuuza kuma ukufie Airbnb, lakini usijiue. Kufia uko Airbnb tujue ulikuwa unatafutia watoto ukakufa. Si ati ujiue. Kuna wewe ati nitajiua siwezi ishi pia bila yeye. Wewe kama hujawahi lelewa bila mzazi, angalia wenye wamelelewa bila mzazi, challenges zenye wanapitia. Ukijiua tu uondoke hivi, hizo ndizo watoto wako wanapitia. Angalia hawa watoto wa mama, wa mama. Mungu anawaona. Mungu anawaona na anawashughulikia kivyenyu. Mnajua mimi kila mtu mwenye amenilea amelipwa kivyake. Na sijui kama wanaona like wanalipwa. But wengine nawaambia mimi. Mimi kila mwenye alinilea na akanilea vibaya, haidu namwambia umelipwa. Hivi ulikata kunisomeza usomeze wako. Wako wapi? Wamesoma mpaka wapi? Hakuna. Tuko na watu hapa tunateseka. Kwanza wanateseka kuliko mimi. Hata mimi ndio hata ungenisomeza niwafungulie njia. Mi kila mtu mwenye amenilea na akanilea vikombo hivi, namwambianga. Mi by the way kila mtu amelipwa. Kila mtu mwenye amewahi mess na maisha yangu amelipwa. Siwafichi. Mwenye amewahi mess na maisha yangu hivi nikiwa mtoto. Kila mtu sasa anavuna. Anavuna. Anyone mwenye amewahi mess na maisha yangu hata kidogo hivi. Hivi tu sasa analipwa. Analipwa na alianza kulipwa kitambo. The moment nilianza kujisimamia na sijitafutia chakula nikakula. Malipo ilianza kutoka hapo hapo. Mimi hakuna mwenye nani hajalipwa? Hakuna. Mwenye amejaribu kumess na maisha yangu amelipwa. Sasa ni mimi na Mungu. Mimi namwambia Mwenyezi Mungu anilinde, aniweke, watoto wangu wasipitie kenye nilipitia. Na hata wewe nakuombea Mungu hatuweke. Na wewe ombea huyo mwingine na uniombee pia mimi. Na ienda ikawa mimi nimeondoka leo. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Usinisumbulie watoto. Hata kama nilikuwa enemy wako mkubwa, usilipize kisasi kwa watoto wangu.
Hivyo hivyo wewe ukaondoka leo, mimi nikapatana na watoto wako. Mungu anisaidie nisiwahi lipizia watoto wako kisasi. Niwalee kama wangu. Kama nataka baraka. Na kama sitaki, wacha niwalee kama watumwa basi.